Mkuu kuipongeza serikali ya Tanzania na vyama vya siasa nchini kwa kuendesha uchaguzi mkuu kwa amani ambao umefanyika tarehe 25 ya mwezi huu.
Amepongeza jinsi wananchi wa Tanzania walivyopiga kura na kusubiri matokeo na kusema kuwa hiyo imeonyesha kuwa wanathamini demokrasia, amani na utulivu.
Hata hivyo, ameonyesha wasiwasi wake kuhusu Zanzibar na kusisitiza kuwa migogoro yote inayohusu uchaguzi mkuu visiwani humo ishughulikiwe kupitia vyombo vya kisheria vilivyopo kwa amani na uwazi.
Kufuatia hali hiyo, ametoa wito kwa wadau wote kuendelea kuwa watulivu, kujiepusha na ghasia, pia kuepuka kutoa taarifa zitakazogeuza wasiwasi na kutokea kwa vurugu.
Basi hiyo ni taarifa fupi tu ambayo imetolewa na Ban Ki-moon ambaye ni katibu wa Umoja wa Mataifa UN kuhusiana na uchaguzi mkuu kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sophie?
Sisi Azam TV tunapenda kukushukuru kwa dhati kabisa kwa kuwa nasi toka tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2015, siku ambayo Watanzania waliamua kumchagua rais wa mtakaye wa awamu ya tano ya Jamhuri.